Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi as-sadiqil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sisi tukiwa ni Waislamu, walillahi alhamdu wal minna, tuna kila sababu ya kuielimisha jamii yetu ya Kiislamu na kuitahadharisha kutokamana na machafuko ambayo yanatengenezwa na baadhi ya watu juu ya suala zima la maandamano. Kwa hiyo tuna haja ya kutoa neno katika hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuizungumzia amani kuwa ni neema, amelitaja hilo kwenye Qur'an. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na akawapa amani kutokamana na hofu. Kwa hiyo amani ni neema. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara 126 anasema, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Kumbuka Muhammad pale aliposema Ibrahim kumuomba Mola wake akasema, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie mji huu kuwa ni mji wenye amani, warzuq ahlahu min ath-thamarat, na uwaruzuku watu wake aina mbalimbali za matunda. Wanawazuoni wanasema Allah tabaraka wa taala akitaja dua ya Ibrahim, cha kwanza alichokiomba ameomba amani, alafu baada ya kuomba amani akaomba kwa Mola wake awaruzuku watu wake aina mbalimbali za matunda. Kwa nini ametanguliza amani kabla ya kuomba riziki ya matunda? Wakasema wanawazuoni, hawezi mtu akapata tamu ya matunda, tamu ya riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mahala hapo pana machafuko. Kwa hiyo imeanzwa amani ili ikipatikana amani liliwe tunda kwa raha mustarehe, liliwe tunda mlaji ahisi ile tamu yake na ule uzuri wake. Kama hakuna amani, hakuna tamu ya tunda lolote. Kwa hiyo amani ni kitu kikubwa kabisa. Ambaye anataka kuhatarisha amani, anataka kuhatarisha mambo mengi kabisa. Na haja ya kuzungumzwa hili jambo na kuwanasihi Waislamu ni kubwa, kwa sababu lau kama litaachiliwa watu wakafanya wanaoyafanya, madhara yake hayatowapata wale ambao wameyabashir masala hayo peke yake, kwa maana wameingilia wakayafanya, bali madhara yake yatawapata waliokuwemo na wasiokuwemo. Allah anasema kwenye Qur'an, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni fitna, ogopeni mitihani ambapo inapokuja madhara yake haiwasibu na kuwapata wale waliodhulumu peke yao. Aya 27 ya Suratul Anfal. Bali inawapata waliofanya na wasiofanya. Watashindwa watu kuswali swala za jamaa, watashindwa watu kupeleka wagonjwa wao mahospitalini, watashindwa watu kutoka kwenye kutarazak na kutafuta riziki za halali. Kwa hiyo litawasibu balaa la fitna na mitihani hii waliokuwemo na wasiokuwemo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi akatupa maelekezo mazuri kabisa kwamba anapotokea baadhi yetu wakataka kuharibu jambo, basi wazuiliwe, waambiwe, wanasihiwe, huenda shetani amewachezea, warudisheni nyuma wenzenu. Mkifanya hivyo watanusurika wao na mtanusurika na nyinyi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipiga mfano huu kwamba wanapotaka kuharibu baadhi ya watu, wengine wasiwanyamazie. Mfano wa watu hawa wawili, Wanaotaka kuharibu na wasiotaka kuharibu ni sawasawa na watu ambao wamepiga kura, wakapanda katika jahazi ambalo lina tabaka mbili, tabaka ya juu na tabaka ya chini. Baada ya kura zile kupigwa, wa juu wakawa wako juu na wa chini wakawa wako chini ya jahazi. Wakaenda katika safari yao. Wale wa chini wakawa wanapotaka kuchota maji wanapanda juu kwenye tabaka ya walio juu, wanateka maji, wanarudi zao chini, wanatumia maji yao. Mwisho wakasema kana kwamba kuna usumbufu, au wakaambiwa na wale wenzi wao wa juu kwamba nyinyi mnatuudhi, mnatukera, mara kwa mara mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka. Wakasema wale wa chini, basi kama ni hivyo, fa inna nathqubuha fi asfaliha, tuachieni sisi tulitoboe hili jahazi chini, ili tusiwaudhi nyinyi mliokuwa juu na sisi tuyapata maji kwa urahisi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in akhadhu ala aydihim famana'uhum najaw jami'an, kama watawachukulia wakawashika mikono yao wakawazuia juu ya lile ambalo kwamba wamelidhamiria kulifanya, kwamba nyinyi msitoboe jahazi, msifanye hivyo. Wakiyafanya haya wale wa juu kuwazuia wa chini, najau jami'an, watanusurika wote, wa juu watanusurika na wa chini watanusurika. Kwa nini? Kwa sababu jahazi halitozama. Wa in tarakuhum, na kama watawaacha kwamba shauri zao, potelea mbali, wafanye watakalo, kama watawaacha, ghariqu jami'an, watazama wote, waliokuwemo na wasiokuwemo, waliofanya matatizo na ambao kwamba hawakufanya matatizo, wote watazama, ghariqu jami'an. Kwa lazima tuambizane ndugu zanguni Waislamu kwamba masala haya ya maandamano sio masala mazuri, na hakuna sehemu maandamano yameleta tija iliyokuwa nzuri. Tuchukue mfano wa nchi ambazo kwamba zimetokewa na maandamano kama haya. Yamepatikana mangapi mabaya kwa ndugu zetu Waislamu wa Libya, ndugu zetu Waislamu wa Tunisia, ndugu zetu Waislamu wa Misri, wameuawa maelfu kwa maelfu katika maandamano. Misri wameuawa maelfu kwa maelfu, Libya wameuawa maelfu ya watu, bali nchi ikawa imeingiwa na hofu, nchi imeingiwa na taharuki, mpaka wengi wao wakakimbia wakaiacha nchi yao kwa sababu ya maandamano. Kadhalika imepatikana masala ya uharibifu wa mali za watu kwa sababu ya balaa hili la maandamano. Maandamano hayana kheri. Maandamano si njia ya kuondoa mizozo au ya kuondoa sintofahamu, bali kila jambo latakiwa liendewe kwa njia zake ambazo amezielekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli viongozi wanaweza kuwa wanakosea. Akikosea kiongozi ni mwanadamu huyo, kiongozi si malaika, ni mtu kama wewe, anapatia na anakosea, na kuna taratibu zake Kiislamu. Baada anapokosea kiongozi, kwamba unamuona vipi, unazungumza naye vipi, lugha gani unaitumia kwenye kuzungumza naye, haya yote Uislamu umeyaelekeza. Uislamu umeelekeza. Kwa hiyo Muislamu achukue tahadhari, achukue tahadhari kila Muislamu ya kuingia kwenye fitna hii. Hii fitna ni mbaya, haifai, madhara yake ni makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatabiri kwamba zitakuja kutokea fitna mfano wa hizi na zaidi ya hizi, na akatoa maelekezo kwamba kipi Muislamu akifanye kwenye fitna kama hizi. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, satakunu fitanun alqa'idu fiha khairun min alqa'im walqa'imu fiha khairun min almashi, zitakuja kutokea fitna na mitihani, mabalaa, misukosuko, haki itachanganyikana na batili, hatofahamika nani mwenye haki, nani muongo, nani ni mtu wa batili. Watu watakuja kupigana kwa mambo madogo, watachafuana kwa mambo madogo. Zitakuja kutokea hizo fitna. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im. Lakini maelekezo ya kimtume Anasema alqa'idu fiha khairun min alqa'im, aliyekaa atakuwa ni bora kipindi hicho kuliko aliyesimama. Walqa'imu fiha, na aliyesimama, khairun min almashi, atakuwa ni bora zaidi kuliko aliyetembea kuifuata fitna. Walmashi fiha, na anayetembelea fitna akaifuata kwa mwendo wa taratibu, khairun min as-sa'i, atakuwa ni bora kuliko yule ambaye anaikimbilia. Kwa maana bora mtu akawa anatembea kawaida kuliko kwamba anaishupalia, bora mtu akawa amesimama kuliko akawa anaiendea, bora mtu aliyekaa kuliko aliyesimamia fitna. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atajitokeza kwenye mitihani kama hiyo, kwenye fitna kama hizi, akazishupalia hizi fitna, fitna nazo zitamuandama. Kisha akaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu afanye jambo gani. Akasema wa man wajada malja'an au ma'adhan, yeyote atakayepata njia ya kukimbilia ili akajiepusha na fitna hizo, au maadhan au makimbilio, falyaudh bihi, basi na ayaendee makimbilio hayo, kuliko yeye kushiriki katika fitna ambazo kwamba zitakuja kusababisha mabalaa makubwa katika nchi, mabalaa makubwa katika kuteteresha amani za watu, kuteteresha amani za raia, kuteteresha amani za watu ambao kwamba hawahusiki na wala hawana hatia hiyo. Atakuwa mtu kama huyu amebeba mzigo wake mkubwa sana wa machafuko ambayo kwamba yatapatikana. Ndugu zangu Waislamu, uslubu mzuri siku zote unajenga. Uslubu mzuri ni katika njia kubwa kabisa za kupatikana kwa haki, na uslubu mbaya, taratibu mbovu, ubabe ni katika njia mbaya ambazo kwamba zina hatari mno kabisa katika kuirudisha haki. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akawa ameelekeza katika hili, katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Aisha, kutoka kwa Anas ibn Malik, anasema ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wala nuzi'a min shay'in illa shanahu, kwamba upole na utaratibu hautowekwa katika jambo lolote, watu wakatumia upole, watu wakatumia utaratibu, watu wakaendana na vile ambavyo kwamba inatakikana wao wafanye, taratibu, upole katika kuliendea jambo. Mtume anasema hautowekwa upole katika kitu chochote isipokuwa upole huo utakipendezesha kitu hicho. Wala nuzi'a min shay'in, na wala hautoondolewa upole katika kitu chochote kile na utaratibu, illa shanahu, isipokuwa utakiharibu hicho kitu. Haya ameyasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na misukosuko si ya kwanza kwetu sisi, bali misukosuko na mitihani kadhalika iliwapata maimamu wetu wakubwa kwenye daula zao, wako waliouawa kwenye daula zao, daula za Kiislamu, wako waliofungwa. Na sisi tunamjua al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, alitahiniwa mitihani mikubwa sana. Nani ambaye hajawahi kumsikia Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah? Ameadhibiwa mara ngapi na Maamun? Ameadhibiwa mara ngapi na Al-Mu'tasim? Ameadhibiwa mara ngapi na Al-Wathiq billah katika dola inayoitwa Ad-Dawlatul Abbasiyya? Lakini nini amekifanya huyo al-Imam rahimahullah ta'ala, hadha al-Imam al-Azim? Ni kipi ambacho kwamba amekifanya hadha al-Imam al-Azim? Alikuwa na subra, aliendea mambo kwa njia zake, na pamoja na yote alikuwa ana mahaba, anapendwa na watu, alikuwa ana uwezo wa kuambia tuingieni barabarani, alikuwa ana uwezo kuambia watu tufanyeni mgomo, lakini subra, alilazimiana na subra katika vipindi vyote hivi vigumu. Kwa nini ameyafanya hayo? Kutekeleza maelekezo aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba subra ni dawa ya kila kitu. Amekuwa na subra kwa lengo la kuchunga mafsada yasitokee, damu zisimwagike, mali za watu zisiporwe. Mwishowe ikawa nini? Allah tabaraka wa taala akamletea faraja, akaja akaachiliwa huru na mtawala anaitwa Al-Mutawakkil katika hii ad-dawla, daula al-Abbasiyya.
Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, Waislamu msiwe ni watu ambao kwamba mnaingizwa katika mitihani na matatizo ila hali sheria yenu imewekea miongozo. Waheshimuni wanawazuoni wenu, waheshimuni mashehe wenu. Yanapotokea matatizo, mambo makubwa, basi Waislamu wanarejea kwa ahlul ilmi wao. Na hivi ndivyo anavyoelekeza Allah kwenye Qur'an. Anavyoelekeza Allah kwenye Qur'an, idha jaahum amru min al-amn au al-khawf adha'u bihi, wanapojiliwa na jambo lenye kuashiria amani au kinyume chake, watu wabaya wanalieneza eneza. Walau radduhu ila Allah war rasul, walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum, uzuri ulioje lau jambo hilo wakilirejesha kwa mtume au wakalirejesha kwa wanawazuoni. Mtume hatuko naye, amefariki alayhi salatu wassalam, tunazo sunna zake, lakini kadhalika tunao wanawazuoni. Turejee kwa wanawazuoni wetu, wanasemaje? Sio kuingiza raia mabarabarani, sio kuifanya vurugu, sio kuleta taharuki na masaili kama hayo ambayo Uislamu umeyapiga vita. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari. Mtume Muhammad ametutahadharisha na fitna, kadhalika Allah ametutahadharisha na fitna kwenye Qur'an. Waislamu mkiswali siku zote, mkiswali Waislamu, kuna dua mmeelekezwa na mtume wenu muisome kabla ya kutoa salamu. Kabla ya kutoa salamu muombe Allah wakinge na mambo manne. Katika hayo unamuomba Mola wako akukinge na fitnatil mahya, fitna za uhai. Fitna za uhai ni ukafiri, fitna za uhai ni uzushi katika dini, fitna za uhai ni shahawat, fitna za uhai ni ufasiki kutoka katika taa, taa ya Allah tabaraka wa taala, taa ya viongozi kadhalika. Yote inaingia kwenye alfusuq, sababu alfusuq ni kutoka katika taa. Kufanya maandamano ni khuruj, ni kufanya uasi kwa kiongozi. Jambo hili amelikataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, haya ni yangu machache nimeona niyaseme nasihatan lillah, kuwa nasihi Waislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuondoa dhima kwamba nyinyi mlikuwa mkijua mbona hamkusema. Kwa hiyo tunasema haya ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, ili tutoe udhuru mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili watu huenda wakaogopa wakarudi nyuma baada ya kusikia maneno ya Mola wao, maneno ya mtume wao na maneno ya wanawazuoni wao wa Kiislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.